Hii inazuia hii tambala hii. Umeona mzigo we? Mzigo umeona kibunda hichi? Mzigo wa maana. Umeona mzigo? Kibunda cha kutosha. Kwa hiyo huu mzigo umepewa Ladaki Juma Chasambi na tumsikilize yeye nini ambacho atazungumza mara baada ya la tukio hili. Ladaki Juma Chasambi, mtoto wa maajabu. Mambo vipi?
Poa kaka.
Uko vizuri ndugu yangu?
Uko vizuri kabisa.
Unajua changamoto pengine watu wanatamani kukusikia au kuelewa nini ambacho ulikuwa au kilikuwa kinakusumbua kwenye tukio ambalo lilitokea katika mchezo uliopita.
Kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinanisumbua ni kuishusha timu yangu alama moja kuja chini kuja nafasi ya pili. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua sana. Nafikiri wachezaji wenzangu wote walikuwa wananisupport wakiamini kwamba ile mistake anaweza akafanya mtu yeyote. Nafikiri hata mazoezini huwa tunakosea na tuna collect, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo haikuwa tukio geni sana kwa sababu mimi sio wa kwanza kufanya kitu kama kile, lakini ninachofikiri na sikufanya kusudi, ni bahati mbaya tu imetokea. Kwa hiyo wakakaa na mimi kama mdogo wao, wakanielekeza jinsi ya kufanya na kuendo ile tatizo. Nafikiri Mwenyezi Mungu akajalia likapita. Kitu kikubwa alichoniambia mwalimu, aliniambia tu ili kufuta yote haya unahitajika ucheze sio 100% tena, ni zaidi ya 100%. Na mpaka natokea napata goli, yale ni alikuwa maelekezo ya mwalimu kwamba alikuwa ananiambia tu ongezeka sana kwenye goli utafunga. Simba mimi ndo timu yangu, ndo nafikiri imenibadilishia kila kitu. Kwa hiyo Simba inapofanya vibaya mimi pia najisikia vibaya. Kwa hiyo mashabiki tu wasinamishe vichwa chini, waendelee kusupport kama wachezaji wao. Nafikiri Mwenyezi Mungu atatujalia zaidi ya hapa.